Wale jamaa wa system kwa sababu wamechanganyikiwa, wamekwama, wamerudi katika ile maneno tena ya maandamano. Ile system yao na deep state yao haikuwasaidia. Nimesikia wakisema ati wanataka server ifunguliwe. Sijui wanaishi nchi gani. Chebukati na IEBC walifungua server zamani. Form 34A kutoka every polling station iko kwa portal. Form 34B iko kwa portal. Form 34C iko kwa portal. Hii server wanasema kuuliza ifunguliwe ni server gani? Unajua hawa watu wamezoea giza na ukora. Ndio hawa wanasema ya kwamba sijui hawatambui nani, hawatambui nani. Sasa mimi nataka niwaulize hawa marafiki zetu, my friends, si hata mubadilishe tactic kidogo. Sasa ile ya zamani mnaendelea tu naye. Ile ya zamani mlisema ati Moi hakushinda, Moi akakuwa rais. Mkasema Kibaki hakushinda, Kibaki akakuwa rais. Mkasema Uhuru hakushinda, Uhuru akakuwa rais. Sasa mtawezana na hii ya hustler kweli? Eh? Kwa sababu unajua hawa watu hakuna kitu wanataka. Hii ni watu wanapanga tu mambo ya nusu mkate, sijui wanatafuta handshake. Mimi nataka niwaambie mapema mchana, my friends, sahau mambo ya handshake. Na msituambie ya kwamba ati hamutaki handshake. We can see you, si tunawajua. Hii ukora yenu ya kila siku tunajua. Mlifanya ukora pale, Moi akawaweka kwa ile ilikuwa inaitwa sijui ilikuwa inaitwa cooperation. Mkalete fujo hapo na maandamano kidogo, mkapata nusu mkate kwa Mheshimiwa Kibaki. Mkakuja mkalete ukora hapa na maandamano kidogo, mkaweka vitisho kwa Uhuru Kenyatta, akapanga handshake. Sasa mnafikiri mnaweza kunipangia mimi ati maandamano, ati mupate chochote kutoka kwangu? You are dreaming. Hii ukora yote wanafanya, hii njama yote wanafanya, hii maandamano yote wanafanya, hawafanyi kwa manufaa ya mwananchi, wanafanya kwa manufaa ya ubinafsi wao, familia zao, biashara zao na wao wenyewe. Mimi nataka niwaambie my friends, hiyo barabara haipitiki tena. Mimi, the concession I'm going to make ni kwamba kila mwananchi wa Kenya, irrespective of how they voted, the government of Kenya is going to serve them. But the government of Kenya is not going to be blackmailed to serve the interests of a few people, their families, and their businesses. That will not happen. We are going to serve the people of Kenya. Hatuwezi kukubali ati nyinyi watu kidogo mnapanga maandamano hapo, mnaitwa nusu mkate, sijui nini, pesa, what. Hiyo msahau kabisa na msahau, hiyo haiwezekani. Na mtafute mtu mwingine ya kutisha. Tafuteni mwingine, sio mimi. I will not agree. Mimi nimechaguliwa na wananchi wa Kenya mchana. Nyinyi mlikuwa na system, mlikuwa na deep state, mlikuwa na serikali, tukawashinda. So please, pangeni kazi ingine. Hata upinzani ni kazi, endelea na hiyo. Mtukosoe, muongee ile ingine, hiyo ni juu yenu. Lakini hatuwezi kukubali muharibu uchumi wa Kenya, na hamuwezi kujipanga na mambo yenu ya ubinafsi ati ndio mupate kwa kutupangia mambo ya maandamano. That will not happen. You're wasting your time. Tunaelewana jameni? Mnataka hii watu ati watuletee maandamano ati sijui ndio wafanye nini? Ah, bana. Kwanza nyinyi mnatuharibia wakati. Mlikuwa na serikali, mkaharibu serikali.
Bei ya unga ikapanda. Sasa hii mnaongea bei ya unga imepanda. Na nyinyi you are the cause. Saa hizi tumetoa at least 230, imefika hapo karibu 180. In another 6 months itakuwa imefika 120. So nyamazeni, tuwafundishe vile ya kuendesha maneno ya Kenya. Mnatuambia ya kwamba ati mambo haikupangwa. Kwani wale watu walikuwa Yala River, miili ya watu imejaa huko, walijipeleka kwa Yala River? Si kuna watu walipanga? Hawa hawa ambao wanatuletea story. So please, mambo ya impunity ambayo mumezoea, we are going to bring impunity to a stop in Kenya. As my good deputy has told you, you can fool some people sometime, but you cannot fool all the people all the time. We will not allow you, and you will not succeed. Tunaelewana jameni? Watupatie nafasi tupange mambo ya kuzalisha chakula. Tayari tumepanga mambo ya mbolea, tuhakikisha kwamba wakulima wetu wanazalisha chakula, ndio tuondoe njaa hii watu ya handshake walituletea na ukora yao. Tunapanga mambo ya uchumi, ndio tukomeshe madeni hawa watu wametuingisha ndani yake. Na tunapanga mambo ya industrialization, agro-processing, aggregation, value addition, ndio tupange mambo ya ajira, ikosekane watu ya kwenda kufanya maandamano. That is our plan. Tumekubaliana ndugu zangu. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi. Hii mambo iko sawa kabisa. Hawa tutawapanga watashangaa.